Mtumishi, mimi nifuge ng'ombe wa maziwa kweli? Mimi yani mimi na uduni wangu huu, mimi nitaishia tu kuuza msusa basi, mimi nitaishia tu kuuza nguo basi. Lakini Mungu sasa nianze kufuga ng'ombe wa nyama kweli mimi? Ah, hapana. Ndicho ambacho Gideon alikuwa anafanya. Mungu anamwambia inuka, yeye shujaa, anamwambia yaani Mungu, mimi sisi kabila letu ndo duni, mimi ni mpepetangano tu hapa. Mungu akikupa wazo la biashara, likubali na lipokee na lifanye kuwa la kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Hata kama una hata shilingi 5, Mungu amekusemesha kwa habari ya kufungua supermarket, andika kwenye notebook, jisemeshe kwamba mimi namiliki supermarket. Weka malengo, mwambie Mungu, ndani ya miaka 5 nataka supermarket ulionisemesha nianze kuifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kile ambacho Mungu amekuambia kishikilie na jiite hivyo unavyojiita. Mimi nilianza kujisemesha, nilianza kuambia watu mimi ni mwalimu wa uchumi na nitaanza kuhubiri maredioni nikiwa chuoni. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa kwanza. Mungu asimueni nilikuwa chuoni kabisa. Mwaka wa kwanza mimi nitakuwa nafundisha watu uchumi. Nikawaambia nitahubiri redioni na kuna watu mtanisikiliza, mtasema yaani huyu jamaa tulisoma naye. Kile kitu kikuja kuwa kweli. Kuna siku nilikuwa nafundisha redioni pale. Rafiki yangu mmoja nimesoma.